Mtazamaji wa PDK Generation, katika makala yetu hii kwa siku ya leo tunakwenda kuangalia jambo ambalo watu wamekuwa wakilichukulia poa sana au wakidhani kwamba ni jambo rahisi kulifanya, lakini uhalisia ni kwamba ndivyo sivyo. Jambo lenyewe ni swala zima la kugawa dawa Kugawa dawa ama kwa lugha ya Malkia tunasema ni medicine dispensing. Medicine dispensing. Alright, hii kugawa dawa ama medicine dispensing haifanywi tu na mtu ambaye anaelewa jinsi ya kuhesabu, kusoma na kuandika peke yake. Kuna mambo mengine kadha wa kadha ambayo ni lazima mtu huyu anayefanya medicine dispensing ama kugawa dawa aweze kuyafahamu au aweze kujua namna ya kuyafanya ili zoezi zima la kugawa dawa liweze kwenda kwa usahihi. Sasa katika makala hii ya leo nitakwenda kueleza mambo saba ya muhimu ambayo ni lazima kuyazingatia ili zoezi zima la kugawa dawa liweze kufanyika kwa namna inavyotakiwa. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya PDK Generation, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, bonyeza pia alama ya like na alama ya kengele hapo pembeni kama utapenda kupata notification kila tunavyoweka makala katika channel yetu hii. Alright, jambo la kwanza ni lipi? Jambo la kwanza katika hayo mambo saba ambayo mtu anayefanya medicine dispensing anapaswa kuyafahamu ni swala zima la kuwa na uelewa. Swala la kwanza ni kuwa na uelewa kuhusu dawa zenyewe. Uelewa kuhusu nini? Dawa zenyewe. Uelewa au ufahamu kuhusu dawa, ama tunaweza tukasema knowledge, yale maarifa kuhusu dawa. Ni lazima mtu huyo awe na maarifa hayo, na maarifa hayo manake ni masuala kama vile kuelewa kwamba hiyo dawa inafanya kazi gani, hiyo dawa iko kwenye kundi gani la dawa, kwa sababu yako makundi mengi. Kuelewa pia hiyo dawa inapaswa kutumikaje. Hayo ni baadhi tu, na sio hivyo peke yake. Kuelewa pia madhara madogo madogo yatokanayo na dawa hizo, side effects za dawa pamoja na possibility ya adverse drug reactions kutokea na mambo kama hayo. Kwa hiyo yote haya mtu huyu anayetakiwa kugawa dawa anapaswa kuyafahamu, anapaswa kuwa na uelewa. Ndio maana pia dawa hizi zimewekwa katika makundi mbalimbali na kila ngazi ya mtoa huduma za dawa inakuwa na aina fulani ya dawa ambazo zinaweza kuwa handled na kundi hilo. Unavyosema wataalamu hawa wa dawa, kwa mfano tuna mfamasia ambaye huyu anakuwa na elimu ya ngazi ya degree ama shahada, alafu kuna mteknolojia dawa, huyu anakuwa na diploma. Alafu tuna mteknolojia dawa msaidizi ambaye anakuwa na certificate, na kuna wale wa mwaka mmoja kwa Tanzania ambao ni medicine dispensers, ambao nao ni certificate lakini ya mwaka mmoja. Sasa kila level hapa ina majukumu yake, na kuna aina fulani fulani ya dawa ambazo wanaweza kazimanage, na kuna zingine ambazo labda zinahitaji ngazi nyingine za juu na ushirikiano pia na wataalamu wengine wa afya. So uelewa kuhusu dawa ni jambo la kwanza kabisa ambalo mtu anayegawa dawa anapaswa kuwa nao. Sio tu kujua kusoma na kuandika pamoja na kuhesabu basi ukafikiri unaweza ukaenda kufanya kazi ya kugawa dawa, kwa sababu wengi wanarahisisha, wanafikiria kwamba ni swala la kusema 2 mara 3. Hapana, ni zaidi ya hapo. Jambo jingine la pili ni lazima mtu huyu anayegawa dawa awe na uwezo mzuri wa hesabu, uwezo mzuri wa kufanya nini?
Wa kufanya hesabu. Hesabu ama tunaweza tukasema hisabati sasa. Kwa sababu katika kugawa dawa kuna lots of calculations, kuna mahesabu mengi ambayo yanafanyika, na hata dawa zenyewe tu kuzielewa lazima uwe unaelewa mahesabu. Nitatoa mfano mrahisi tu. Ukiachana habari za kufanya vitu kama reconstitution ama dilution, kuchanganya hizo dawa na maji, namna sasa kumweleza mgonjwa au ndugu wa mgonjwa kwamba atakwenda kuchanganya vipi hizo dawa. Kuna habari hata ya strength, ile nguvu ya dawa. Wakati mwingine unaweza kukuta imeandikwa kwenye milligram, kwenye kizio cha milligram, ama wakati mwingine imeandikwa kwenye gram, wakati mwingine zinakuwa kwenye microgram baadhi ya dawa. Sasa haya pia kwa mtu ambaye hesabu hakufanya vizuri inakuwa ni shida. Kwa hiyo lazima awe na uelewa mzuri wa hesabu. Kwa mfano kwa dawa kama ceftriaxone ambayo wengi wanaifahamu ama kwa jina lingine PowerCef, unaweza kukuta kwenye prescription daktari ameandika let's say 0.5 gram, halafu pale dispensing mtaalamu aliyeko pale kuna PowerCef ama ceftriaxone hiyo sasa ambayo imeandikwa 500 milligram. Sasa kama huyu mtu hakuelewa katika kusoma soma kwake kwamba hii 500 milligram ndio 0.5 gram, basi itamuia tabu kuweza kushughulika na dawa hizo. Hii ni mfano tu mrahisi nimetoa, lakini kuna mambo mengi, kuna hesabu nyingi ambazo zinakuwa zinahusika katika masuala mazima ya kugawa dawa. Kwa hiyo it's very important kuweza kuwa na uelewa huo kabla hujaenda kugawa dawa, au unapaswa usome uelewe vizuri hesabu ili uweze kugawa dawa kwa namna inavyotakiwa. Hilo ni suala la pili. Tumesema yako masuala saba, tutakwenda mpaka tuyamalize yote. Swala la tatu ni kuwa na ujuzi ule sasa. Ujuzi ama skills, ujuzi wa kutambua nini? Wa kutambua ubora wa dawa, ubora wa dawa, ile quality of the medicine. Sasa ile dawa ambayo unaigawa, unaidispense, wewe kama mtaalam lazima uwe na uwezo wa kuiangalia na kuweza kugundua kuna viashiria vinavyoonyesha dawa hii ubora wake labda ni wa kutilia mashaka au ubora wake uko sawa sawa. Ile physical to examination ya kuangalia total strip zake, kuangalia box lake, kuangalia labeling, kuangalia imprints ambazo ziko mle, kuangalia maandishi mengine juu ya boxi kama registration number na vitu vya namna hiyo, ambavyo vinaweza vikaanza kukupa clue kwamba hii dawa inaweza ikawa bora au isiwe bora. Kwa hiyo it's very important kuwa na ujuzi huo kabla ya kuanza kugawa dawa. Kwa hiyo kugawa dawa inahitaji kuwa na at least ujuzi huo wa kuangalia physically na kuanza kuhisi kama hii itakuwa na ubora unaotakiwa au la, kabla ya kwenda kwenye examinations zingine ama test zingine za kuweza kudetect kama hiyo dawa ina ubora unaotakiwa au la. Kwa hiyo ile physical examination ni muhimu mtu akawa na ujuzi wa awali wa namna hiyo. Alafu suala lingine la nne, baada ya kuwa na huo ujuzi sasa, ni lazima mtu unayegawa dawa uwe msafi. Swala la usafi. Na usafi hapa tunazungumzia mhusika anayegawa dawa, personnel, pamoja na nini? Na mazingira. Wewe unayegawa dawa lazima uwe nadhifu na msafi, lakini pia mazingira yale ambayo dispensing inafanyika lazima yawe masafi kwa ajili ya kuepuka vitu kama contamination na nini na mambo kama hayo. Na hapa ndio unakuta masuala kama yale ya 5S, 5S Kaizen ambayo hii wauguzi wanaifahamu vizuri, lakini hata kwenye kugawa dawa ni jambo ambalo unaweza ukaliapply na likasaidia kuweka pale mahali ambapo dawa zinagawiwa pakawa nadhifu, pakawa safi, pakawa pamepangika vizuri. Kwa hiyo lazima kuzingatia pia swala la usafi. Yes, baada ya swala la usafi, swala lingine ambalo ni muhimu kulizingatia Ni kuwa na kitu tunasema ukweli na uhakika. Namba 5 hiyo. Ukweli na nini? Na uhakika. Lazima mtu anayegawa dawa awe honest, lazima awe very honest. Lazima honesty yake iwe sio ya kutilia mashaka, alafu lazima awe na uhakika wa kile ambacho anakitoa, uhakika wa ile dawa ambayo anaitoa. Yes, na ninavyozungumzia uhakika kwamba lazima awe na knowledge basi ya kucheki kwamba imekuja prescription imeandikwa metronidazole, diagnosis iliyowekwa pale ni diagnosis X. Je, hii metro inatumika kwa ajili ya kutibu ugonjwa X? Kama hana uhakika au kuna sintofahamu, anaweza ka consult watumishi wengine wa afya, madaktari, nurses na kadhalika, kwa ajili ya kuona wanafanyaje. Lakini sio hiyo peke yake, kuna habari ya kwenda kuangalia miongozo ama guidelines. Yes, lazima uangalie guidelines. Iko miongozo mingi inayohusu dawa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye miongozo ya kitaifa na ya kimataifa kuhusu dawa, ukaenda ukaangalia hiyo metro, je, inaweza kutumika kutibu hicho kitu ambacho kimeandikwa katika diagnosis kwenye prescription. Na mambo mengine kama hayo. Kwa lazima kuwa na uhakika, na hakuna haja ya kuwa na wasiwasi ama kusema kwamba labda nikienda kuangalia kwenye reference mgonjwa atanionaje au ndugu wa mgonjwa atanionaje. Hapana, unamuomba tu, samahani, naomba dakika mbili, kuna kitu naangalia hapa ili niweze kukuwekea dawa zako kwa namna inavyotakiwa. Na kwa wagonjwa ambao ni waelewa au ndugu wa wagonjwa ambao ni waelewa, basi wala hamna shida, watakuruhusu tu. Muhimu ni usianze kuacha kumhudumia bila kumpa taarifa alafu kaanza kufanya vitu vingine. Atahisi kama labda umemdharau au kuna kitu kingine unafanya, kumbe ni unataka tu kujiridhisha, unataka kuwa na uhakika wa kile unachokifanya. Alright, swala la sita. Swala la sita ni swala zima la mawasiliano. Jamani, jamani, mawasiliano. This is very important. Mawasiliano. Namna unavyowasiliana na yule mgonjwa inapaswa kuwa effective. Lazima ufanye kitu tunaita effective communication. Effective communication. Lazima ufanye effective communication kwa maana ya lazima mgonjwa yule au ndugu wa mgonjwa umsikilize, pamoja na kwamba anaweza kama amekuja na prescription, lazima umsikilize. Na wakati ukimsikiliza uwe unamtazama, unaangalia na zile gesture anazozifanya, body language zile, na uweke eye contact, uweze ili mawasiliano yale aweze kukupa taarifa za kutosha kumhusu huyu mgonjwa, ili na wewe uweze kuzitumia taarifa hizo pamoja na nyingine ambazo ziko kwenye prescription, kama ni prescription medicine, na kama sio prescription medicine au ni over the counter tu, ndio unatakiwa umsikilize kabisa ili ujue kama utampa hiyo dawa alafu mwelekeze aende hospitali ama utafanya namna gani, ili uweze kugawa dawa kwa namna ambayo inatakiwa. Usipopata taarifa za kutosha, kwa mfano masuala kama umri, japo mengine yanaandikwa kwenye prescription, lakini ni vizuri kuuliza tena ili uweze kuconfirm, au kama kwa bahati mbaya kwenye prescription hapajaandikwa, ni vizuri ukamuuliza umri wake, ukauliza uzito na masuala mengine kama hayo, ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi za kutosha. Uulize kuhusu past, kama kuna dawa nyingine anatumia au kama kuna vitu vingine vingi tu, ili uweze sasa kumweleza vizuri kuhusu masuala kama drug drug interaction, unaona? Kama kuna dawa nyingine anatumia ambazo zinaweza zika interact zikaingiliana na dawa ambayo ndio unampatia muda huo, basi uweze kujua na ujue utamshauri afanyeje sasa. Na hapo lazima ushirikishe tena na daktari na wataalamu wengine wa afya ili muweze kumhudumia mgonjwa huyu inavyotakiwa. Sio kusema tu mbili mara tatu na kuondoka. Hapana, dispensing sio kazi rahisi namna hiyo. Medicine dispensing sio kazi rahisi namna hiyo. Yes. Alafu jambo la saba na la mwisho, lakini sio la mwisho kwa umuhimu, ni swala zima la kuzingatia maadili. Kuzingatia maadili. Maadili ya taaluma sasa, taaluma ambayo inahusika na dawa. Kwenye Taaluma nyingi za afya na nyingine kadha wa kadha pia ambazo sio za afya, kunakuwa na kitu kinaitwa Code of Ethics. Code of Ethics, kwa mfano kwenye mambo haya ya dawa kuna Code of Ethics pamoja na professional conduct. Unaona, ambayo hii inaelezea miiko fulani fulani ambayo wakati wa kufanya kazi kama mtaalamu wa dawa na kama una dispense dawa sasa, ni lazima uhakikishe huendi kinyume na kodi hizo. Kwa mfano ya kwanza tu pale inasema lazima uwe na regard for human life. Regard for nasema regard for what? For human life. Lazima uwe regard, uwe una regard maisha ya binadamu, kwamba usifanye vitu ambavyo vinakwenda kuhatarisha ama kuondoa maisha ya binadamu. Kwa mfano, usitoe dawa ambazo unajua kabisa hii mtu anakwenda kuitumia kwa ajili ya kutolea mimba, na kutoa mimba tunajua ni illegal kwa nchi yetu kwa mfano, at least for now, lakini kuna situations ambazo zinaweza zikalazimisha mimba kutolewa. Sasa hizo situation lazima zifuate utaratibu. Kwa wewe huwezi ukaanza tu kutoa misoprostol hujapata prescription ambayo imeeleza tatizo la mgonjwa na imeeleza sababu medical conditions ambayo inapelekea hiyo mimba kutakiwa kutolewa. Lazima iwe ni medical reason na kuwe na specialist ambaye amesema pale, sio kuzitoa tu, kwa sababu hapo unakwenda kuhatarisha uhai wa mama, lakini pia unakwenda kuterminate maisha ya kiumbe kingine ambacho hakina makosa tunaweza tukasema. Kwa hiyo lazima uwe na regard for human, hata zile performance enhancers, zile dawa za kusisimua misuli zile tunaita performance enhancers, hizo sio huwezi ukawa unazigawa tu hivi, haitakiwi. Kwenye code of ethics imekataza mambo kama haya. Kwa hiyo lazima mtu unayegawa dawa uweze kuelewa mambo haya saba, lazima uwe nayo haya. Lazima uwe nayo haya. Apart from kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, lazima uwe na haya mambo saba na mengine kadha wa kadha, ili uweze kufanya dispensing ama uweze kugawa dawa kwa namna ambayo inatakiwa na kwa usahihi. Alright. Mpaka hapo tumefika mwisho kwa sasa. Kama una maswali, una maoni, kuna kitu unataka kutuongezea, andika hapo chini sehemu ya comment na sisi tutafanyia kazi. Lakini pia na ambao wataona comment yako pale wanaweza waka reply pale na wenyewe, lakini kama ni swali na sisi tutajaribu kulijibu kama tutakuwa na majibu na kama muda utaruhusu. Lakini unanyongeza pia, unahisi kuna kitu kingine cha muhimu ambacho sijakitaja hapa, ni vizuri ukatuandikia hapo hapo kwenye comment ili kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu masuala mbalimbali haya ya afya, na miongoni mwa masuala hayo ni swala hili zima la kufanya nini? Kugawa dawa, ambayo inachukuliwa kama ni kazi fulani hivi simple tu, yani unatakiwa ujue tu kuhesabu. Ukishajua kuhesabu, ukijua ile ni amoxicillin na ile ni nini sijui, wala hujui kama ni amoxicillin, unajua tu ni amoxicillin. Basi unafikiri kama tayari wewe unaweza kugawa tu ukasema 2 mara 3, shughuli ikawa imeisha. Hapana, kuna haya mambo ambayo ni ya muhimu kuyafahamu, na hapa nimetaja mambo saba tu. Ukitaka kuelewa zaidi, kuna reference moja nzuri sana ambayo imeeleza mambo haya kwa kina, ile Good Dispensing Manual, ile Good Dispensing Practice. Kuna manual fulani hivi ya Kitanzania kabisa, unaweza ukaitafuta ukajisomea, utapata vitu vingi sana pale, vingine vingi sana. Kwa leo tutaishia hapo. Kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye kwa sasa. Hii ni PDK Generation.